Kwingineko, mwanamke mwenye umri wa miaka 22 anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Bumala katika eneo bunge la Butula baada ya kukamatwa na maafisa wa usalama eneo hilo kwa kujifanya afisa wa kitengo cha GSU huku akiwa amevalia sare rasmi za polisi. Mwanahabari wetu Purity Nelima na mengi zaidi.
Marilyn Ouma kutoka eneo la Bukiri katika kaunti ndogo ya Samia ambaye alikamatwa katika kituo cha biashara cha Buhalarire kwenye barabara ya Butula Bumula akienda kwenye kituo cha polisi cha Butula. Kulingana na kituo hicho cha polisi katika kaunti ya Busia, inasemekana kuwa Jacinta mwenye miaka 22 amekuwa akizuru vituo vya polisi kadhaa ikiwemo kituo cha polisi cha Kabete, kaunti ya Kiambu, Siaya, Kisumu na Busia. Fikishwa mbele ya hakimu ya mahakama Patrick Olengo, Jacinta amekiri kuwa sio polisi na nia ya kuvaa sare za GSU alizokuwa amevalia ni kuwafanya watu wajue kuwa yeye ni afisa wa polisi. Jacinta pia ameongezea akisema sare ambazo ako nazo alinunua Nairobi na bunduki ambazo anaonekana nazo ni za afisa wa polisi ambao alikuwa akiwadanganya yeye ni polisi na wanamruhusu kupiga picha na bunduki hizo. Hakimu ameamuru Jacinta Marilyn kuzuiliwa katika kituo cha polisi kwa siku 21 huku uchunguzi ukizidi kuendelezwa.
So pending investigation, she will be detained at Bumala Police Station for 21 days. Mention will be on 8th February 2024.
Hata hivyo, mwanamke huyu inasemekana ako na akaunti mbili za TikTok, moja ya umma na ingine ya binafsi, akitumia majina ya Mary Glowy 63 na Church Girl 28. Nelima Purity, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.